Namshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa tukaweza kushirikiana na walioandaa shughuli hii. Tambua uwepo wa mke wa balozi wa Iran wa jina wangu yuko hapa na msaidizi wake Bi Fatma, na mimi na msaidizi wangu Bi Khadija yuko hapa. Natambua uwepo wa watu wote waliohudhuria hapa kuja kutuunga mkono, na mimi nipo Q Fitness. Sina maneno mengi ya kuzungumza leo. Tumekuja kufanya kazi moja tu. Kazi yenyewe ni kuja kufanya mazoezi, kupima afya, kutembelea mabanda mbalimbali ya biashara walizoleta wanawake wenzetu tuweze kuwaunga. Lakini nasisitiza sana jambo kubwa lililokuwa nyuma kwa wakina mama wengi wa Kiislamu na wengine wote. Kama tulivyosikia, hatupendi kufanya mazoezi. Mazoezi ni jambo zuri sana. Mazoezi yanamfanya mtu akarudi kijana. Mazoezi yanamfanya mtu awe yuko katika uimara wa afya yake, kwa sababu unapofanya mazoezi uchovu unakuwa haukunyemelei. Unapofanya mazoezi unagundua matatizo mengi katika mwili wako. Mimi nashauri wakina mama tufanye mazoezi, tupende kupima afya zetu mara kwa mara. Tumeshindwa kujumuika wakina mama kwa wingi kwa sababu hatujazoea swala la mazoezi. Hatujazoea swala la kuwa kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu tumekuja hapa tumepata faida nyingi. Tumeweza kukutana, kujumuika kwa pamoja, kujuana, kuona ufundi wa wanawake wenzetu mbalimbali, bidhaa mbalimbali zipo hapa zimewekwa, tutatembelea sehemu hizo. Na pia asubuhi mimi nilifika mapema sana nikafanya mazoezi. Kwa kweli sasa hivi naona mwili unaniuma, lakini nimeona ubora wake. Naona nitaendelea kuendelea kufanya mazoezi. Kwa hiyo wakina mama mliohudhuria hapa na watoto wetu, tujiandae kwa kufanya mazoezi. Mazoezi ni afya, mazoezi ni kila kitu. Wakina mama tuamke, sio kila kitu sisi tuwe nyuma. Kwa siku ya leo asubuhi nimefarijika sana sana tena sana. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia wakati ujao, maana nimeambiwa hili jambo ni endelevu, tutaweza kufika kwa wingi, watu watahamasika watakapoona mambo mazuri yaliyofanyika hapa. Ni mambo mazuri sana, tumeelekezwa jinsi ya kula vyakula, tusiwe tunakula hovyo, tuwe tunakula vyakula ambavyo haviathiri miili yetu. Kuna upimaji wa afya hapa, kuna watu wameleta madawa mbalimbali. Kwa hiyo wakina mama, tuende tukaangalie mabanda, tuone vitu vilivyoletwa na tuweze kusapotiana.
Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.